Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kuturn on notification. Asante. Alright, mambo vipi? E bwana, karibu katika show hizi za Kijanja Entertainment katika pande hizi za Planta Media. E bwana, kwanza ni washukuru kabisa wapenzi watazamaji wa Planta Media na wafuatiliaji kwa kunifikisha sasa hivi na karibia subscriber au wafuatiliaji 70,000. E bwana, huu ni upendo wa kutosha ambao mnaonyesha zaidi yangu, na mpaka sasa ni miezi 6 tu ambayo toka chaneli ya Planta Media tumeianzisha, lakini ina watu zaidi ya 70,000. E bwana, naweza nikasema shukrani zangu na kwamba kuna zawadi mwisho wa mwaka lazima nitawaandalia. E bwana, msanii wa kizazi kipya na Bongo Flava nchini Tanzania ambaye anavuma mpaka sasa hivi Afrika na Kati, namzungumzia moja kwa moja mkongwe huyu Richard Mavoko maarufu kama Rich Mavoko. E bwana, mkali huyu ambaye kwa sasa anajulikana zaidi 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 kwa brandi yake aliyoanzisha mwenyewe inayokwenda kwa jina la Billionaires Kid. E bwana, kwamba matajiri au mabilionea watoto. E bwana, lakini hapa hajamaanisha mtoto kama mtoto mdogo, hapa anamaanisha kwamba vijana ambao bado wana nguvu, mashupavu, bado wabichi. E bwana, ni kusanue tu kwamba kitu kimoja hii ambayo imekaa poa kwa upande sasa hivi, ambazo zinavuja za chini chini nyingi kabisa, na suni tu nadhani kwamba zitapokuwa confirmed ama zitapokuwa tayari nitaamua kukufikishia e bwana, ili uendelee kutufuatilia na kujiona kwamba hujakosea kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa chini ya video hii iliyoandikwa subscribe na kugusa kengele ile ili uwabarike na sisi moja kwa moja kwa wakati, kwamba sitaki ujutie kisu hilo. E bwana, nataka nikusanue kwamba iko vipi. Baada ya msanii huyo Richard Mavoko ama Rich Mavoko kuamua kujitoa katika kundi au brand ya WCB Wasafi Classic Baby ambayo inamilikiwa na mkuu huyu ama anaweza kasema ni mfalme wa nani huyu wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, Chibudi Chibude Che Guevara, e bwana, kaka yake Afande Sele, ambaye kwa sasa ameamua kujikita zaidi yeye mwenyewe Rich Mavoko na kuona kwamba WCB ilikuwa haimpi mambo ambayo yeye aliyatarajia au haikuwa haikimfikisha pale atapotaka. Na kwa upande mwingine alizungumza sababu nyingi kwamba ilikuwa inamnyonya hivi. Basi nikusanue kwamba Diamond Platnumz baada ya kumtema Rich Mavoko ameingia katika sakata zito hivi ambalo linampelekea mpaka sasa kumpa wakati mgumu. Na Rich Mavoko kuna kipindi fulani ilisemekana kwamba anataka kurudi tena WCB, lakini sidhani kabisa kwamba kwa staili hii ambayo Diamond anaenda nayo Rich Mavoko kama ataweza kurudi WCB. Hapa anazungumzia mienendo gani ambayo Diamond Platnumz anaenda nayo? Cha kwanza kwamba Diamond Platnumz sasa hivi amekuwa ni mtu wa kujihusisha na maugomvi au mabifu na watu wengi kama viongozi, hususani kwamba anazungumzia BASATA ambalo ni shirika ambalo linawalea kwa sasa au baraza ambalo linawalea kwa sasa wasanii. Sasa hili linatunza haki za msanii na kulinda utamaduni wa nchi yetu na kazi za sanaa pia, lakini kwamba Diamond Platnumz ameonekana kuwa na bifu zito kabisa dhidi yao kwa kuwadharau. Kama kuna kipindi hivi alivyotoa zile ngoma zake kama Haleluya au ngoma nyingine ambazo zilifungiwaga kupiga show na vitu vingine, akagombana hata na yule waziri Shonza, lakini mwisho wa siku zikaachiwa. Lakini sasa kwa sasa hivi pia amefungiwa juzi tu hapo baada ya kuperform nyimbo ya Nyegezi ambayo ilifungiwa na ikaamuliwa kabisa hadi ifutwe katika mitandao ya YouTube, lakini yeye akaamua kuiperform jinsi siku hiyo ambayo alienda mjini Mwanza, akaamua kuiperform na kama amewadharau fulani hivi au amewavunjia heshima au amevunja misingi na kanuni za nchi ambazo zinasema kwamba ukifungiwa basi tii. Sasa yeye aliamua kuiperform tena kwa shangwe zote na kwa mbwembwe zote, lakini hakikaa huku akijua kwamba amekatazwa na hatakiwi kufanya hiko kitu. E bwana, kutokana na hiyo misingi Rich Mavoko, basi nikurudishe ni siku nyime uondo.
ameamua kwamba kujistiki moja kwa moja na kujitoa kabisa upande wa Diamond Platnumz, na kwa sasa za chini chini nyingi kabisa, baada ya msanii huyu mfalme sasa tunamuongelea King mwenyewe Kiba, ambaye ameamua kujikita zaidi na yeye katika kuwatoa vijana wa Bongo Flava, hip hop na wengine, na bado anaendelea kuwakusanya. Amesema hataki kuishia hao tu kwa kundi lake lile la Kings Music, lakini kwamba anahitaji wasanii hadi wakubwa, sio tu underground peke yake, maana anataka kuifanya lebo hii iwe kimataifa, Afrika nyingine. Angalau Kiba yupo katika lebo pia ya Sony kule bwana, lakini kwamba yeye mwenyewe pia ameanzisha grupu lake hili la Kings Music na kudai kwamba sheria inamruhusu na yeye kumiliki. E bwana, Kiba katika sasa hivi yupo katika show zake ama katika kuisambaza brand yake hii ya Mo Fire ambayo amezunguka mikoa mingi. Alianza kule Mara, sijui akaenda mikoa mingi mingi tu, angalau haivumi sana, lakini wengine wakasema kama anamuiga hivi Diamond Platnumz kama alivyokuwa anafanya yeye Wasafi Festival, lakini yeye ni anasambaza na kuiboresha brand yake na product yake ya Mo Fire. Sasa katika matamasha hayo anayopiga Alikiba amefunguka na kusema kwamba sio tu atakuwa anapiga yeye na kundi lake, bali anamweka wasanii wakubwa, na mmojawapo akaamua kumtaja tu mmoja, wengine akasema nitawataja siku nyingine, akamtaja msanii mkongwe huyu, namzungumzia Rich Mavoko. Na za chini chini kuna picha picha nyingi sana zimeonekana Rich Mavoko na Alikiba, na kusemekana kwamba hawajaamua tu kuweka wazi, na mambo yakishafikia e bwana, watatusanua watatupanga kwamba basi imefikia wakati wa kumtambulisha Rich Mavoko, lakini kwa sasa sitaki kukupa uhakika zaidi zaidi na zaidi kwamba ameshasajiliwa tayari. Hapana, wapo katika prosesi za kusajiliwa, na kuhakikisha hilo kwamba Rich Mavoko hajawahi kukaa karibu na Alikiba, lakini kwa sasa hivi wapo karibu sana sana sana, na anataka kumtumia katika mambo yake. Je, unahisi? Basi kabla sijakuhakikishia, nikuulize tu swali na kudondosha komenti yako hapo chini, mpenzi mtazamaji wa Planta Media, kwamba unahisi ni kweli anataka kumsajili ama anataka tu kumtumia kwenye show? Na je, unavyohisi kwamba Rich Mavoko endapo atasajiliwa katika King Music, je, atakidhi yale mahitaji yake kama aliyotaka WCB na akayakosa? Naomba tujadili huu mjadala na dondosha komenti yako, nami nitaipitia, nitaigonga like za kutosha na nitakuinua wewe uendelee kuwa mfuatiliaji wetu bora kabisa. Na huwa mara nyingi napitia like, napitia komenti, napitia vitu vingi sana, hususani komenti kwa mtu ambaye naonaga komenti zake mara nyingi nyingi huwa nazipini pale, na nikishaipini komenti yako ina maana huwa nazihesabu, na mwisho mwaka huu kama nilivyokuahidi nitatoa zawadi kwa mashabiki wangu, lakini kwamba nitatoa zawadi ya pamoja ambayo nitawaandalia kitu kizuri kama surprise kwenu, na pia nitatoa zawadi ya mtu mmoja mmoja. Nitatoa zawadi kwa watu 10 ambao wananifuatilia kuliko, na kwamba kila video nitakuwa naangalia, je, wanadondosha komenti zao. Ili usipitwe kukosa video hizi, inabidi usubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa maandishi subscribe hapo chini ya video, na ukishabonyeza kwa mbele itatokea kengele tu, utaigusa mara moja. Hapo itakuwa tutakapoposti tu au tutakapotuma mtandaoni habari yetu, itakujia taarifa wewe hapo hapo, na utaichagua uiangalie, na ukishaangalia dondosha komenti yako nasi tutakunyapia nyapia.
Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.